Karibu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Upo pamoja nami siku ya leo mwenyekiti wako Geoffrey Joseph, lakini pia nimeambatana na marafiki kaka Moses katika upande wangu wa kulia, lakini pia upande wangu wa kushoto nimeambatana na kaka Charles. Leo tutaenda kujifunza mambo mbalimbali kupitia somo letu pendwa ambalo ni la kumaliza robo hii, somo la 13 ambalo lilikuwa linazungumzia tamathali za semi za ule mwisho. Labda kabla tujaanza kipindi kabla tujaanza somo letu kuingia kwa undani zaidi ili kuweza kujua kile ambacho kinazungumzwa, nimkaribishe kaka Moses atupatie ombi. Karibu kaka Moses kwa ajili ya kutupatia ombi la mwanzo.
Basi tufumbe macho tuombe. Takatifu Baba yetu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa upendo wako, tunashukuru kwa ulinzi wako. Umekuwa pamoja nasi tangu tulipoamka hadi masaa haya, jina lako lihimidiwe. Tunajikabidhi kwako tukiomba uwe pamoja nasi, utuongoze tunapoanza kipindi hiki cha kujifunza neno lako. Kuwa pamoja nasi, kuwa pamoja pia na wasikilizaji wetu, ili kusudi ujumbe ambao tunakwenda kuujadili ukawe ni ujumbe wa kila mmoja wetu. Msikilizaji anapoendelea kufuatilia vipindi hivi, ukambariki na ukamuongoze, na hatimaye mwisho wa kipindi hiki akabarikiwe. Tunashukuru kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, amina.
Asante kaka Moses kwa ombi ambalo umetupatia la ufunguzi wa kipindi chetu pendwa. Lakini pia zaidi na zaidi tutakwenda sasa kujifunza kile ambacho neno la Mungu linazungumza, likijaribu kutufundisha au likitufundisha na kutuonyesha nyakati tunazoziishi. Katika somo letu la 13 ambayo linazungumzia tamathali za semi za ule mwisho, tutajifunza mambo mbalimbali hasa kupitia nabii Yona, lakini pia Belshaza na watu wengine wengi ambao wamezungumzwa katika Biblia na katika mwongozo huu ambao tunajifunza. Labda nipende kuuliza swali la kwanza awali, kaka Charles.
Naam.
Nilipenda tupitishe katika somo hili hasa tukitamani kujua, unajua katika utangulizi imezungumziwa habari za ukweli wa leo, kwamba somo la Nabii Yona pamoja na visa vingine ambavyo tumejifunza katika somo hili linazungumzia habari za ukweli wa leo. Ukweli wa leo ambao unazungumziwa hapa ni ukweli gani wa leo tunaojifunza kupitia visa hivi? Tungependa kufahamu na huo ukweli ni ukweli gani? Maana kweli huenda zipo nyingi, lakini tungependa kufahamu ukweli wa leo ni ukweli gani?
Asante kaka Geoffrey kwa swali zuri kuhusiana na ukweli wa leo ambao tutajifunza kupitia na Nabii Yona ambaye tunaambiwa alikuwa ni nabii mkaidi. Ukaidi wake una somo kwetu pia. Ujumbe aliopewa ndio ujumbe tuliopewa. Kuna ukaidi tunaweza tukauonyesha. Sasa swali ni kwamba ukweli wa leo ni kitu gani? Yesu anasema katika Yohana 17 na ule mstari wa 17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwamba ukweli wa leo ndio unaoweza ukatakasa. Ukweli kwa ujumla, ukweli ndio unaotakasa. Lakini tukisoma kitabu cha maandiko ya awali ukurasa ule wa 63 inatuambia kwamba ziko kweli tatu. Kweli wa kwanza ni patakatifu unapohusianisha na siku 2300. Kweli wa pili ni amri za Mungu, na ukweli wa tatu ni imani katika Yesu Kristo. Hizi kweli zinatakasa kundi na zinatakasa mtu binafsi. Zinatakasa mtu binafsi. Kwa hiyo ni nini tunachojifunza katika somo hili? Tunajifunza kwamba hizi kweli zote zinatupeleka moja kwa moja kulitakasa kundi. Kwa hiyo kama watu wa Ninawi walisamehewa, ni kwa sababu waliukiri ukweli. Ukweli uliwatakasa. Na hii tufundishe kwamba kwa kupitia ukweli tunaweza tukatakaswa. Na ujumbe ambao Ninawi Yona alipewa kwenda Ninawi ni ujumbe ambao watu wa Mungu wa siku za leo tumepewa. Ni ujumbe ule ule. Ujumbe wa kuhubiri amri za Mungu, habari ya uovu kuenea katika ulimwengu wa leo, Habari ya watu kuishusha ile kweli ambayo ni patakatifu, na habari ya kutokumwamini Yesu. Na hizi kweli zinategemeana, uweze ukaamini mojawapo ukaache nyingine. Kwa kuiacha nyingine ni kukataa nyingine, vinategemeana. Sasa Yona anaonekana kuwa mkaidi ni kwa sababu alitumwa kwenda Ninawi, yeye akakimbilia Tarshishi kwa sababu za msingi yeye alizoziona. Na kwa kweli kwa sababu zake, na kwa kweli kwa sababu zake zile alizoziona, kwa kweli huwezi kwa macho ya kawaida huwezi ukamlaumu. Ninawi ni mahali ambapo kwanza ni watu ambao walikuwa ni maadui kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo kwa namna yoyote vile, kwa namna yoyote ile isingewezekana kwa mtu kupelekwa kwa mtu ambaye ni adui ukampelekea. Ilikuwa ni mojawapo ya kipingamizi cha kupeleka ujumbe. Sasa kama tulivyoambiwa kwamba tupeleke ujumbe kwa ulimwengu, utofauti tulio nao ni kwa Yona ni kwamba Yona aliambiwa aende Ninawi, mji fulani hivi katika ulimwengu, lakini sisi ni ulimwengu wote, kwamba tunatakiwa tuwahubirie watu habari ya ukweli wa leo katika ulimwengu wote. Kwa hiyo hatuna mahali pa kukimbilia. Sasa tunachokifanya siku hizi ni kubadilisha ujumbe. Tunahubiri ujumbe ule ambao hauleti mkwaruzo katika baadhi ya dini, katika baadhi ya ndugu. Huo ujumbe huwa hatuhubiri. Tunahubiri vile vitu ambavyo tunakubaliana navyo, lakini vile vinavyotutenganisha unaweza ukasema kwamba bana hivi vinaleta uadui na vinaleta tafasiri hasi. Hivyo ndivyo huwa tunafanya. Na kimsingi hakuna uongofu ambao utapatikana kwa kuhubiri vile vitu ambavyo mnakubaliana navyo, kwa sababu si hata hivyo anakuta anavijua.
Yeah.
Kwa hiyo hata ukimhubiri kwamba Yesu anaokoa, ni kweli anaokoa, hatukatai, lakini kimsingi sio hitaji la huyo mtu, si sawa?
Ndio.
Kwa hiyo tunamwambia Yesu anaokoa katika muktadha wa ukweli wa leo. Tunamwambia mtu atoke Babeli kwa sababu katika Babeli hamna uongofu. Sasa ufanani uliokuwepo kati ya ujumbe wa Yona na kwetu, namba moja, aliambiwa aende ahubiri Ninawi, mji ule ulio mkubwa. Katika Yona 1 mstari wa 2 utaona kwamba ni mji mkubwa. Na kwetu leo tunaambiwa tuihubiri Babeli, umeanguka Babeli, ule mji mkubwa, katika Ufunuo 14 mstari wa 8. Nini tunahubiri? Ni kwa sababu dhambi za miji hiyo imefika mbinguni. Kisoma Yona 1:2 inaeleza kitu hicho. Ufunuo 18 mstari wa 5 anasema kwamba dhambi za Babeli zimefika wapi? Mbinguni. Kwa hiyo tunaambia watu watoke Babeli. Na kimsingi ujumbe huu huwezi kuhubiri bila kutaja maovu yao, kama Yona alivyofanya. Alihubiri akawaeleza uovu wao na akawapa suluhisho. Sasa leo huwa tunakwepa kuambia watu habari hizo. Na kwa kweli ukiangalia kwa kuhubiri hivyo, kwa kuhubiri ujumbe huo, unaweza kuona kwamba kuna uadui fulani unaletwa. Na hata baadhi, hata kwa wakati fulani unaweza kuona sura zimebadilika zikionyesha kwamba mtu hajapokea ujumbe na ujumbe huo.
Hajafurahishwa na ujumbe huu.
Lakini Mungu anatupatia maneno haya katika hichi kitabu cha Wazee na Manabii na Wafalme, ukurasa ule wa 140 kwa haraka zaidi. Anasema kwamba wajumbe wa Mungu waliomo mijini wasitiwe wasiwasi na maovu yaliyomo, watangaze tu wokovu. Bwana atamtia moyo kila mtendakazi aliyomo kama alivyomtia moyo Paulo katika mji wa Korinto. Usiogope, bali nena, wala usinyamaze. Wale wahubiri wakumbuke kuwa ingawa wanapokea neno la Mungu, wanaopokea neno la Mungu ni haba kabisa, wajue kuwa katika ulimwengu hawatakosa wenye kuamini. Katika kila mji, ingawa maovu ni tele, hawatakosa watu wa Mungu kuwamo. Katika kuwashughulikia Watu maelfu wataweza kuletwa zizini mwa Yesu. Kwa hiyo tusiache kuacha kuhubiri ukweli wa leo, kwa sababu Mungu bado ana watu katika Babeli. Tunapofumbia ujumbe huo kwamba unaleta migongano, unaleta mivutano, kwamba watu watatuona vibaya, tunawafanya watu wasije kwa Mwokozi na katika zizi la Mwokozi.
Asante sana kaka Chazi, na hatimaye tumeelewa vizuri maana ya ukweli wa leo, na zaidi na zaidi tumeelewa kwamba tunao wajibu ambao tumekabidhiwa kutoka kwa Mungu wetu. Ningependa kaka Moze utupitishe katika swali hilo kwamba wakati Bwana anakuja kuangamiza ulimwengu huu wa ovu, je, hawatakuwa na taarifa au taarifa watakuwa nayo?
Asante. Asante kaka Jofu, kama ulivyouliza swali lako, Mungu hata labda kwa kwanza nitaanza na tusome Amosi 3 mstari wa 7 ambapo anasema, Amos 3 mstari wa 7 anasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa kitu cha kwanza ni kwamba Mungu ameahidi kabla hajafanya kitu chochote lazima atawataarifu watumishi wake. Lakini si hivyo tu, tukisoma pia Mathayo 24 mstari wa 12, labda nitasoma hapa kwa ajili ya msikilizaji pia, pengine hayupo karibu na Biblia, lakini pia anaweza kaandika kwa ajili ya nukuu ili kujiridhisha pia hiki tunachokijadili. Anasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo tunaona kumbe Mungu kabla hajaleta hukumu, Mungu kabla hajafanya kitu chochote lazima atahakikisha ya kwamba kila mtu amesikiliza habari njema ili iwe ni ushuhuda, na hata hukumu inapokuja ye mwenyewe aweze kukiri ya kwamba hukumu za Mungu ni za kweli na ni za haki. Sasa tunaweza tukaangalia labda kwa kuendelea kuongezea, ni tanukuu pia kwenye kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa wa 498 ambapo ni sura ya 38 ambayo inasema onyo la mwisho. Anasema hivi: lakini hakuna mtu hata mmoja ambaye atakutana na hasira ya Mungu mpaka ukweli umeingia katika akili yake na dhamiri yake na umekataliwa. Kuna watu wengi ambao hawajapata fursa ya kusikia ukweli maalum wa wakati huu. Ulazima wa amri ya 4 haujawasilishwa mbele yao katika nuru yake halisi. Yeye anayesoma kila moyo na kupima kila nia hata mwacha mtu hata mmoja aliye na shauku ya kujua ukweli adanganywe kuhusu masuala ya msingi katika pambano. Amri haitashinikizwa juu ya watu katika hali ya upofu. Kila mtu atapewa nuru ya kutosha ili afanye uamuzi kwa akili. Kwa tunaona kwamba Mungu bado anaendelea kusisitiza ya kwamba hatafanya chochote mpaka kila mmoja, kila nafsi imefanyeje, imefahamu ukweli wa leo.
Nimefahamu.
Kaangalia ukurasa wa 504, sura hii ya 38 inaendelea kufafanua, anasema labda tumeshaona kwamba Mungu hawezi kuangamiza bila kuambia wengine. Sasa huu ujumbe unaweza kujiuliza ni nani atakayeupeleka? Kama kaka Chazi ambavyo ametoka kueleza ya kwamba tumeitwa kuhubiri ujumbe wa leo kwa ajili ya Wale ambao wako Babeli mji mkuu. Sasa nani ambaye anatakiwa kwenda? Anasema watumishi wa Mungu nyuso zao zote zikiwa zimeangazwa na kung'arishwa kwa baraka ya utakatifu, wataharakisha kutoka sehemu moja kwenda nyingine, wakiwa na ujumbe kutoka mbinguni kwa maelfu ya sauti duniani kote. Onyo litatolewa, miujiza itafanywa, wagonjwa wataponywa, na ishara na maajabu vitaandamana na waaminio. Kwa hiyo tunaona kumbe kuna onyo ambalo tumepewa wajibu mimi na wewe, ambalo natakiwa tuende kufanyeje?
Naam.
Kulihubiri. Sasa onyo hili labda unaweza kujiuliza, hili onyo ni onyo gani?
Naam.
Tukisoma sasa onyo ambalo Mungu anasema hataangamiza pasipo watu wote kufanyeje? Kuweza kulisikiliza na kushuhudiwa.
Kuweza kulisikiliza.
Na atakayekwenda kushuhudia ni mimi na nani?
Naam.
Na wewe. Tunaweza kujiuliza ni onyo gani hili? Tukisoma Ufunuo 8 mstari wa 13 anasema, kisha nikaona nikasikia tai mmoja akiruka katikati ya mbingu akisema kwa sauti kuu, ole, ole, ole wao wakaao juu ya nchi, kwa sababu ya sauti zisaliazo za baragumu za malaika watatu walio tayari kupiga. Kwa hiyo tunaona kumbe sasa tuna ujumbe ambao ni wa onyo, tunaambiwa ole, ole, ole. Na huu ujumbe anasema ni ujumbe wa malaika wangapi?
Watatu.
Watatu. Lakini pia naweza ni kanukuu kwenye kitabu pia cha Pambano Kuu ukurasa wa 257, ni sura ya 17 ambayo inasema wajumbe wa asubuhi. Onyo hili limetolewa kwa Ufunuo 14. Hapa kuna ujumbe wenye sehemu tatu unaowakilishwa na kutangazwa na malaika wa mbingu na kufuatiwa kwa haraka na ujio wa mwana wa Adamu kukusanya mavuno ya nchi. Kwa hiyo tunaona kumbe kabla ujumbe wa malaika watatu liweze kufanyeje?
Tolewe kwa watu.
Liweze kutolewa kwa watu wote. Lakini pia bado naendelea kusisitiza, tukisoma ukurasa pia wa 497, sura ni sura 38 ambayo inasema ni onyo la mwisho. Ukurasa wa 497 naendelea kusisitiza, anasema ndiyo maana kuna vuguvugu linawakilishwa na malaika anayeshuka kutoka mbinguni akiangazia dunia yote kwa utukufu wake, akilia kwa sauti kuu kutangaza dhambi za Babeli. Pamoja na ujumbe wake, sauti inasikika, tokeni kwake enyi watu wangu. Matangazo haya yakiungana na ujumbe wa malaika watatu huunda onyo la mwisho litakalotolewa kwa wakazi wa dunia. Kwa tunaona kumbe kuna onyo ambalo sharti kila mkazi anayekaa kwenye dunia lazima afanyeje? Aweze kupewa. Na onyo hilo limefafanuliwa kwa undani zaidi kupitia Ufunuo 14 mstari wa 6 mpaka wa 11. Labda nitampitisha msikilizaji kwa ufupi zaidi. Anasema Ufunuo 14 mstari wa 6, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Kwa hiyo tunaona kumbe huu ujumbe hautakuwa nchi moja, ila itakuwa kila mwanadamu ambaye anaishi kwenye huu ulimwengu, kila kabila, kila jamaa na kila lugha, sharti aweze kusikiliza onyo hili kabla ya Mungu hajafanyeje, hajahukumu huu ulimwengu. Anasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Kwa kumbe Mungu sasa anatoa utaratibu, Anataka kila kiumbe ili aweze kuokolewa sharti tafanyeje?
Amina.
Aufate. Na utaratibu huu ni upi? Ni utaratibu wa kumcha yeye na kufanyeje? Na kumtukuza. Na sio kumcha tu na kumtukuza, bali anataka kila mwanadamu ambaye anatamani kuokolewa amsujudie yeye, kwa sababu yeye ni muumbaji wa mbingu na nini na nchi. Na ukisoma Mhubiri, labda Mhubiri 12 mstari wa 13, anaposema tumche Mungu ana maana gani? Mhubiri 12 mstari wa 13 anasema, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kumbe Mungu anatuambia tumche, anachotaka kumaanisha, anataka kwamba tuzishike amri za nani? Za Mungu. Ndio maana anatuambia tumche Mungu. Kwa hiyo kumcha Mungu ni pamoja na kuzishika amri za nani? Za Mungu. Anaendelea, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Kwa tunaona bado onyo linaendelea kutolewa hapa. Tunaambiwa sasa anguko la nani? La Babeli. Sasa baada ya onyo la kwanza kusema tumche Mungu na kumtukuza, na tunaona Babeli sasa anakataa ujumbe huu wa malaika wa kwanza na anaendelea kufata ibada ya uongo. Sasa ndipo anapokutana na onyo hili ya kwamba umeanguka, umeanguka nani? Sema. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana-kondoo, na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake. Kwa hiyo hilo ndilo onyo ambalo Mungu atalitoa kabla hajafanyeje, hajaangamiza. Na Ufunuo 18 fungu la 4 anasema, tokeni kwake enyi watu wangu. Kwa hiyo tunaona kuna makundi kumbe mawili yanayotokana na onyo. Wale ambao watasikiliza onyo la Mungu watafanyeje? Wataokolewa. Na ndipo Ufunuo 14:12 anasema hapo ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri zangu na kuwa na imani ya nani? Ya Yesu. Hilo ni kundi ambalo litapokea ujumbe wa onyo kwa kufanya toba na kumpokea Mungu na kumwabudu kama muumbaji wa mbingu na nini na nchi. Lakini wale ambao watakataa, basi watapokea alama ya mnyama kwa sababu watakuwa wamekataa onyo. Kwa jibu ni kwamba ndiyo, onyo lipo na Mungu kamwe hajawahi kuangamiza tangu vizazi na vizazi kabla hajatoa onyo. Asante.
Asante sana kaka Moze, umetupitisha vyema ya kile ambacho Bwana anakisema hasa kuhusiana na onyo. Na zaidi na zaidi nafikiri kwa mpenzi mtazamaji pamoja hata na mimi pia ambaye nilikuwa nasikiliza, nimepata kuelewa kumbe Bwana ametuma onyo kwetu na sasa anatoa wito. Labda nipende kuuliza swali lingine, nirudi kwa kaka Chazi. Kaka Chazi, hivi ni unajua tunapokuwa tunapewa ujumbe lazima hata kama unapokuwa unapewa taarifa lazima kuwe na matokeo ya taarifa kama umekubali au umekataa.
Umekataa.
Ni matokeo gani yatakayopata ulimwengu endapo itatokea sasa ujumbe ambao ametupitisha kaka Moze kwamba dunia na ulimwenguni kote kila mmoja atakuwa ameamua upande wake mwenyewe? Ni matokeo gani yatakayopata ulimwengu endapo sasa utashindwa kutii maagizo au kusikiliza onyo ambalo linatolewa na Mungu?
Na kushukuru kaka Geoffrey kwa swali zuri kwamba ni matokeo gani yatatokea.
Mafungu elekezi ambayo sasa tunaenda kujadili katika somo hili ni Danieli 5 mstari wa 18 hadi wa 31 na Ufunuo 16 hadi 10, Ufunuo 16 mstari ule wa 12 hadi wa 19. Tunaenda kuona watu ambao walipewa ujumbe na wakakataa. Mfano wa kwanza ni kisa cha Belshaza. Belshaza alikuwa anajua kwamba Babeli itaangamia, na somo hili limejikita linasema ni kukauka mto Frati. Mto Frati tunaona kwamba kama ambavyo Koreshi alivyokausha mto Frati kwenda kuivamia Babeli, walikuwa na taarifa kwamba Babeli itaangamia, make unabii wa Danieli ulikuwa umeshasema Danieli 2. Sasa muda umefika, hawana taarifa. Ndivyo itakavyokuwa na kwetu. Taarifa ipo kwamba ulimwengu utaangamia, lakini hatuko tayari. Ni nini tunachojifunza? Koreshi njia pekee aliyoiona kuivamia Babeli ilikuwa ni kukausha mto Frati. Sasa huyu Koreshi ni kiwakilishi cha Masihi Yesu Kristo. Sasa tunajua kwamba kuna Babeli ya kiroho. Kwa hiyo na yenyewe nayo ina mto Frati katika mambo ya kiroho. Katika Biblia mto unawakilisha njia ya kupenyesha mafundisho kama vile maji yanavyotiririka. Ukisoma kitabu cha Ezekieli 47 na ule mstari wa kwanza hadi wa 12, inaeleza kadri vijito vinavyotoka katika patakatifu hadi mpaka vitakapofika. Watakaotumia maji hayo watapona, nafsi zao zitafanya nini? Zitapona. Hii inawakilisha jinsi ambavyo injili mahali popote itakapopita ikapokelewa kinyume chake inakuwa ni sahihi kabisa kwamba pale ambapo injili haipokelewi, nafsi hiyo inakuwa lazima itakuwa na mapokeo. Ni either tuwe na injili au tuwe na mapokeo. Kwa hiyo ni lazima tuwepo na kitu kimoja cha aina hiyo. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo Babeli ya wakati huo ilivamiwa pasina wao kujua, ili hali ujumbe walikuwa nao, ndivyo ambavyo Babeli ya sasa hivi ambavyo Kristo atakausha mto Frati, yani kwa maana ya mafundisho, na yanakaushwa kwa sababu ya ukweli wa leo. Ukisoma kitabu cha Danieli 11 mstari wa 40 mpaka 45, kuna anasema kwamba habari zitokazo mashariki zitamfadhaisha yule mfalme wa kaskazini. Tumeona katika kisa cha Yona kwamba Ninawi ilikuwa ni kaskazini, alafu kule alikokimbilia ni Tarshishi. Kwa hiyo ujumbe ambao Yona alipeleka ulikuwa unaenda kugonga kaskazini. Na vivyo hivyo tuna mfalme wa kaskazini ambaye tunatakiwa kumpelekea ujumbe, ambaye ni Roman ya Catholic, Babeli yenyewe ambayo imetengeneza mifumo mingi ya kidini. Tunaipelekea na ili honyo linamuhusu. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba Babeli utaanguka, yeye anaona yuko salama. Hayuko salama kwa sababu neno la Mungu limesema. Katika kitabu cha Pambano Kuu kurasa ule ni wa 357, 359, kuna ujumbe ambao 359 kuna kitu amba watu hawawezi kuepukana adhabu kwa kukataa onyo ambalo Mungu kwa rehema zake anawatumia. Tumetoka kupitishwa na kaka Fulgence hapa, onyo lipo. Kwa hiyo watu hawawezi wakaepuka adhabu ya Mungu kwa kukataa onyo. Kwa hiyo Babeli ilikabiliana na matokeo yale yale ya kukataa ujumbe, na Babeli hii ya sasa ya kiroho itakabiliana na matokeo kwa sababu ya kupuuzia ujumbe vile vile kama Babeli ya kawaida ilivyo.
Asante kaka Chazi kwa kutupitisha pia katika somo la kusema kwamba ikiwa dunia au ulimwengu tunaoishi, ikiwa Babeli Itakataa onyo ambalo limetolewa kwa rehema za Mungu, na hatimaye mwisho ni maangamizi. Sijui kama msikilizaji, ndugu mpendwa, utachagua kuchukua uamuzi wa kusimama katika upande wa Bwana, kwa sababu kama haitafanya hivyo na ujumbe utatolewa kwako, ni hakika ya kwamba utaangamia. Lakini pia kaka Moza alitupitisha vizuri kwamba Mungu hatafanya hivyo pasipo wewe kupata taarifa, na taarifa ambayo tunaitegemea si taarifa nyingine, ni hii ambayo tunaisikiliza leo. Kwa hiyo karibu sana uendelee kujifunza, tuendelee kujua zaidi. Lakini pia swali la mwisho ambalo ningependa kufahamu kutoka kwa kaka Moze ni kwamba Koreshi amezungumziwa katika somo hili kama Masihi. Masihi naye tunajua kuwa ni Kristo. Je, Koreshi ana ufanani gani hapo na Kristo? Kuna kitu gani kinahusisha hapo Koreshi na
Asante sana kaka Jofu.
Naam.
Kuna uhusiano mkubwa uliopo baina ya Koreshi Masihi pamoja na Yesu Kristo, naye pia ambaye ni Masihi. Unabii wa Koreshi umetumika ni kivuli cha unabii ambao Yesu Kristo anakuja kufanyeje? Kutimiza.
Naam.
Kwa hiyo imetumika kama mfano. Koreshi amemwakilisha Yesu Kristo kama mfano wa yale ambayo atakuja kufanya. Na wana ufanani katika mambo kadhaa. Jambo la kwanza, tunaona vyeo vyao vina ufanani. Koreshi alikuwa na cheo kwamba alikuwa ni mfalme wa wafalme, lakini pia naye ukisoma Isaya 45 mstari wa kwanza alikuwa ni nani? Ni Masihi. Alitabiriwa kama Masihi ambaye atakuja kuikomboa Israeli nchini Babeli. Na Yesu pia ni Masihi ambaye alitabiriwa pia. Ukisoma Danieli 9 mstari wa 20 ngapi? 26. Alitabiriwa kwamba Masihi atafanyeje? Atakatiliwa. Kwa hiyo naye katabiriwa. Lakini pia ukisoma Ufunuo 19 mstari wa 16, Yesu ametambulishwa pia kama mfalme wa wafalme, lakini Bwana wa nini? Wa mabwana. Kwa hawa wote wawili wana vyeo ambavyo vinafanana. Kwa hiyo kuna ufanani kwenye vyeo vyao. Lakini pia kuna ufanani kwenye uelekeo wakati wanaenda kufanya ukombozi. Yesu anapokuja ametabiriwa atatoka upande wa wapi? Wa mashariki, kama ukisoma Mathayo 24 mstari wa 27. Lakini Koreshi pia wakati anaenda kuiangusha ufalme wa Babeli, na alitokea upande wa wapi? Wa mashariki. Kwa hapo pia tunaona kuna ufanani. Lakini pia tunaona wote matukio yao yanaambatana na kukaushwa kwa mto Frati. Wakati Koreshi anaingia kuvamia ufalme wa Babeli, tunaona mto Frati unakaushwa. Lakini pia kwa upande wa Yesu anapokuja, ukisoma Ufunuo 16 mstari wa 12, tunaona pia mto Frati nao utafanyeje? Utakauka. Kipengele kingine ambacho kuna ufanani baina ya hawa wawili ni kusudi ambalo walikuwa wametabiriwa kulifanya. Koreshi alienda kuikomboa Israeli katika ufalme wa Babeli, na baada ya kuikomboa tunaona pia